Juliet mwanangu, taweka wapi uso wangu? Tatumia njia gani watu wasininyoshee vidole? Na pia umesahau baba yako ni mzee wa kanisa.
Hapana mama, naomba unisamehe nakuomba, please. Naomba iwe siri yetu mimi na wewe. Naomba usimwambie baba please. Najua baba akijua ataniua mama. Naomba.
Juliet, ungelijua hivyo ungefanya ulichokifanya?
Hapana mama, najua nimewadhalilisha mama. Naomba unisamehe mama yangu. Please.
Familia umeitia aibu Juliet, tunafanyaje?
Najua tu nimedanganya. Morris alinidanganya. Aliniambia tukifanya mapenzi nikinywa maji lita 1 sisi tukipata ujauzito mama kuzaa.
Kimya huko. Mkubwa hivyo unadanganywa. Aliyekwambia unafanya mapenzi wakati wa hatari usibebe mimba ni nani? Juliet.
Mama samahani, najua nimewakosea, najua nimekosea na baba pia. Pengine naweza nikasema yote yametokea, pengine na nyinyi mmechangia mama. Kwa sababu mama hajawahi kuweka mdogo hata siku moja useme ukae na mimi. Unieleze jinsi ya kujikinga. Mama, naomba unisamehe. Muda mwingi tu ulikuwa busy na mambo yako. Hujawahi kukaa na mimi hata siku moja kunishauri. Elimu hiyo nilikuwa nikiipata tu mtaani kwa marafiki zangu na shuleni. Na watoto wengi mtaani walibekea kwa sababu ya kukosa elimu. Mama, naomba unisamehe, najua nimewakosea. Please mama, nakuomba.
Juliet mwanangu, kosa hilo ulifanya, mimi mama yako nimechangia asilimia kubwa. Ni kweli nimekuwa busy sana. Sikuwahi kukuelimisha kuhusu chochote jinsi ya kujilinda. Na wazazi wengi naamini wanakuwa busy sana. Wanashindwa kukaa na mabinti zao kwa ajili ya kuelimisha jinsi ya kujilinda na mambo haya. Ni kweli mwanangu,